Tumewaita mkutano huu tukiwa na mambo matatu. Mambo matatu. La kwanza ni kuhusu maandalizi yetu ya mchezo wa ligi kuu siku ya Jumatano dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu tarehe 23. Lakini na jambo la pili ni kuhusu yana na yale ambayo tumepanga kuambia washabiki wetu na Watanzania kwa ujumla. Yes, mechi yetu ipo Jumatano saa 10 alasiri Manungu Complex Stadium, Morogoro. Kwa upande wetu maandalizi yako vizuri, wachezaji wana ari, wanazihitaji point 3. Technical bench liko tayari kwa bato ya Manungu. Tuna heshima kubwa kwenda kucheza na klabu kubwa zaidi kando ya watani wa jadi Mtibwa Sugar, kwa maana ya records. Mtibwa Sugar ikumbukwe kishawahi kuwa bingwa mfululizo wa ligi mara mbili, lakini ana uzoefu, washashiriki mashindano mengi makubwa. Timu yao tokea imepanda ligi kuu sasa, kama sikosei, ni msimu wa 25, robo karne mfululizo wako kwenye Premier League. Yaani ukiacha Yanga na Simba, hakuna club iliyocheza mfululizo bila kushuka daraja kwa miaka mingi zaidi ya Mtibwa Sugar. Sioni hiyo timu. Kwa hiyo ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu, na sisi kama Young Africans, kama club na kama timu tunatoa heshima kubwa kwao, na tunakwenda kucheza hii mechi kwa heshima kubwa, kwa sababu unakwenda kucheza na mkubwa mwenzio, tena wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo respect kubwa kwao. Tunajua na wao wanatuheshimu kama giants wa mpira nchi hii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile itakuwa ni mechi yenye heshima kati ya klabu kubwa miongoni mwa clubs kubwa za Tanzania, na tunaamini utakuwa mchezo wa kiungwana, mchezo ambao mshindi halali atakayeonyesha uwezo wake ndiye atakayeshinda. Hatuendi kwenye hiyo mechi tukisema kwenda kuchukua points 3. Huwezi kwenda kucheza na mwanamume mwenzio au ukawa una fight na mwanamume mwenzio unasema lazima nitaenda kumpiga. Hapana. Sisi tunakwenda kuzisaka points 3. Lakini kwa sababu sisi tuna kikosi bora kwenye msimu huu na tumeprove hilo, insha Allah, kwa maarifa, uwezo na juhudi za wachezaji wetu tutapata matokeo chanya Jumatano. Young Africans malengo yake ni kushinda ubingwa wa msimu huu, na tunaamini tunao uwezo wa kushinda ubingwa wa msimu huu. Sasa ili uwe champion ni lazima ukashinde katika mechi kubwa kama hizi. Ndio sifa ya bingwa. Unakwenda kushinda mechi za away kubwa kama dhidi ya Mtibwa. Records kwenye uwanja wa Manungu ziko side yetu, kwa maana kwa rekodi katika mechi tulizochezea pale Manungu miaka ya nyuma, sisi tuna rekodi nzuri kuliko wapinzani wetu, lakini Hatuendi kucheza kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuangalia rekodi za nyuma. Tunakwenda kwenye hiyo mechi kwa ajili ya kuzisaka points tatu za Jumatano. Giant mkubwa, timu kubwa, rekodi za nyuma zinampa tu ukumbusho, lakini kwa majawabu kwenye mchezo husika. Kwa hiyo tunaheshimu rekodi zetu za nyuma nzuri, lakini sisi target ni kushinda mechi ya Jumatano na hatimaye ubingwa. So far tuna ambao bado wana majeraha kwa maana ya majeruhi. Ninja tutamkosa kikosini, bado anauguza majeraha yake. Bryson David, lakini pia Jesus Moloko hataweza kucheza mchezo. Lakini wachezaji ambao wameshaanza kurecover na wameshaanza mazoezi, kocha ataangalia Kibwana, tutakwenda naye kwenye kikosi. Sure Boy ambaye alikosa mchezo uliopita yuko vizuri mazoezini. Yasin Mustafa ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo kocha anao wigo mpana wa kuteua wachezaji ambao watacheza. Pia Jumaa Shabani amemaliza adhabu yake, kwa hiyo atakuwepo kikosini Jumatano. Timu inasafiri mchana huu, leo asubuhi Avic Town, na mchana huu baada ya lunch wanaanza safari ya kwenda Morogoro. Tutakuwepo Morogoro pale leo na kesho Jumatano asubuhi tutasafiri kuelekea Manungu kuwakabili wapinzani wetu. Wanayanga wa Morogoro, Wanayanga wa Dar es Salaam, Wanayanga wa mikoa na wilaya za jirani, tusogee Manungu Jumatano. Tunakwenda katika mechi kubwa, lakini tukiamini tutapata matokeo inshallah. Kama nilivyosema, tunaiheshimu wapinzani wetu, lakini inshallah tutashinda. Jambo la pili ni kuhusu amani kwenye football. Juzi mliona tulitoa press release ikiwaomba mashabiki wetu na wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla waendelee kudumisha amani kwenye michezo. Football, it's all about upendo. Hivi vilabu hivi vilianzishwa kwa sababu ya udugu. Yaani unajua club kama Yanga haikuanzishwa kwa sababu ya jambo lolote, ilianzishwa kwa sababu ya kufurahia maisha, kwa sababu ya kushiriki labda harakati fulani fulani, kwa sababu ya amani, kwa sababu ya upendo. Kwa Wanayanga, nawaomba na kuwasisitiza kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya mdhamini wetu GSM na washirika wengine wa Young Africans wakiwemo main sponsor wa club SportPesa, tunawaomba tuendeleze amani. Mpira ni furaha. Tusikubali kuimba nyimbo ya visasi, tusikubali kuimba nyimbo ya uadui. Tuendeleze upendo, panapobidi tushirikiane, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Hizi clubs ni za Tanzania. Mwisho wa siku tunabaki na Utanzania wetu. Kwa hiyo Yanga kama Yanga inawaomba washabiki wake, inawaomba wafuasi wake, wapenzi wa mpira na Watanzania kwa ujumla, tuimbe nyimbo ya amani. Tutafsiri mpira huu kwa upendo, tutafsiri mpira huu kwa salama. Tuisaidie serikali yetu ya awamu ya sita kudumisha amani katika michezo. Serikali yetu haiwezi kuafiki kuona kwamba kuna magomvi katika mipira, kuna mpira, kuna uadui katika mpira. Tuisupport serikali yetu kwa kuimba, yani kila mwana Yanga aimbe amani, amani. Na pale unapoona mwenzako anahatarisha amani au usalama wa aidha mchezaji, mshabiki, mwamuzi au kiongozi wa klabu nyingine, basi wewe uwe askari wa kumzuia na kumshauri na kumdhibiti katika uvunjifu wa amani kwenye soka la Tanzania. Young Africans ni timu ya watu wa upendo. Young Africans ni timu ya watu wa amani. Kwa hiyo nawasihi sana wana Yanga, nawasihi sana Watanzania, hilo jambo liwe sehemu ya misingi ambayo tumeasisiwa na waasisi wa taifa hili, lakini na waasisi wa klabu hii kubwa kupita kitu chochote kinachohusiana na michezo Afrika Mashariki. La tatu, kwa sababu ya kile ambacho tunakiamini Yanga na kwa sababu tunakwenda kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu, na kwa sababu huu ni mwaka wa ubingwa kwetu, na kwa sababu tunaamini mshabiki ana nafasi kubwa katika mafanikio ya klabu hii, tunataka sasa kila mechi ya Yanga jezi zetu zitamalaki. So far kwa statistics, Yanga imeuza jezi mara 5 ya idadi ya jezi zilizouzwa na vilabu vyote vya ligi kuu kwa msimu huu. Yaani namba ya jezi tulizouza Yanga ni mara 5 ya idadi ya jezi za club zote za msimu huu. Sasa tumewapa heshima washabiki wetu kwa yote hayo niliyosema, ili kuongeza namba ya washabiki wanaovaa jezi viwanjani, tumetoa punguzo maalum la jezi kwa rejareja na kwa jumla. Rejareja sasa ni shilingi 30,000 hizo, jumla sasa ni shilingi 22,000, na jumla zinauzwa kwenye duka la ya Sunderland pale Kariakoo. Kwa hiyo wale wauzaji wanaouza jezi waende pale Sunderland, unauziwa bei ya jumla 22,000, lakini rejareja ni 30,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Tunataka watu wa focus na hamasa, tunataka watu wa focus na furaha. Ndio maana tunawaletea punguzo hili. Na hapa nitamalizia la tatu kwa furaha hiyo hiyo. Leo tunazindua nyimbo mpya kwa ajili ya furaha tu hii ya washabiki, wafurahie tu.